Watu wangu wa Mulembe Nation, young people, Gen Z, millennials. Salasya atakuwa huko tarehe 11 na viongozi wengine ma Gen Z wenye wanasimama kwa viti tofauti tofauti huko nyumbani ambao wanataka support yenu. Hii movement ni ya kuamsha eneo la magharibi. Tunataka kuamka dhidi ya development. Tuongelee development, tuongelee jinsi watoto wetu watasoma, jinsi watoto wetu watapata kazi. Na hii movement ndio ya kwanza, inaanza tarehe 11 this month. We only have one day to go. Wakati wakina Peter Salasya wanakuja huko nyumbani, muattend mkutano na mudiscuss real issues. Usiende hapo kwa sababu ulitaka kupewa 200. Hiyo ni siasa za upuzi na ni siasa ambazo zimekuwa zikifiamba kila kitu Western. Sasa hivi wewe mkutano, make sure umerepresent, umefika huko, mmeongelea real issues. Mkitoka huko mkuwe na agreement ya kwamba mko tayari kuungana kama watu wa Western Kenya on a common goal. Common goal ni development. Watu wetu hawana kazi. Sawa sawa. Na muprotect leaders wenu. Kiongozi yoyote utaona hapo. Watu wasitoke huko goons wamekuja kuharibu mkutano na nyinyi mko tu hapo mnatoroka mkicheka cheka. Muende hapo in case mtu ataleta fujo, huyo mtu mumuchape. Mimi nimewapea right. Goons wakikuja huko kuleta ujinga, hao watu muwatandike viboko vibaya sana. Na muwakalishe chini, muwafunge mikono, muwachape kama mmewafunga. Sasa mujipange. Be ready. In case kama kuna distraction, nimewaambia venye mtafanya. Msingoje ati polisi watakuja kusaidia. Au watu muwachape tu vizuri, siku ingine hawatai kuja kuharibu mkutano ya maendeleo, mkutano ya young people. Hii mkutano ni ya young people. Mujitokeze, mkue ground na mkue huko. Young mothers. Watu mmeingia kwa ndoa juzi, hamna kazi. Hiyo ndoa haiwezi survive kama hauna kazi. Na lazima sauti yako itokee kwa uongozi ambao unakuja next 2027. Sauti yako itakuokoa, utapata kazi hapo kwenye uko. Usingojee ati utaenda Nairobi kutafuta kazi. Usingojee ati utaacha mtoto uende Gulf. Usingojee ati utaacha mtoto ufanye nini. Sauti yako ya saa hii ndio itaongoza kura yako ya 2027. Support leaders wenye wako ready kusupport watu. Hope kila mtu anajua kazi yenye Peter Salasya anafanya na anajua huyo ni kiongozi ambaye ako na vision. Hope kila mtu ako na maono mzuri kwa hao viongozi wako na maono mzuri kwa nyinyi watu wa Western. Kama Natembeya. Natembeya sijui kama atakuwa unless nitamuuliza. Nitamuuliza kama atakuwa. Na kama atakuwa, mumusikize na mkuwe makini. Protect your leaders. Mtu asikuje kufanya vurugu kwa mikutano yenu. Mikutano yenu mtu asilete vurugu. Vurugu ikianza, hao watu nimewaambia ni nini mtawafanyia. Mtawachapa. Isikuwe hiyo ati kiongozi wetu anakuja kuvamiwa alafu tunanyamaza, ati watu wanatuona tuko so soft. No, this is a serious matter business. Na hatutaki ujinga. So kila mtu ajitokeze. Wewe mama, wewe baba, umesomesha mtoto na loan, umesomesha mtoto, umeuza ng'ombe zote kwako. Huwezi somesha mtoto mpaka na uende uchukue pesa ya CDF mtoto asome alafu akose kazi, akae nyumbani hana kazi. Sawa sawa, jitokeze, sauti yako ndio itakuja kukuokoa. This is a movement to save Western region and all parts of Western of Kenya. Nimekuwa nikiwaambia pia nyinyi mtengeneze movement yenu. Sisi tumeanza tu kama watu wa Western. Tumeanza tu. This is the start. Na wale watu wengine wa Mount Kenya mjipange pia huko nyumbani. Muanze kujipanga. Mnasikia? Watu wa Mount Kenya mjipange huko nyumbani, mtengeneze movement ambayo itahakikisha ya kwamba views za young people and views za watu jobless people zimesikika, views za Wakenya, views za huyo mgonjwa mwenye ako hospitali hana dawa zimesikika na zimekuwa represented very well. Tung'ang'ane tuone venye tunaingia kwa ballot 2027, tuondoe corruption na uongozi mbaya katika hii nchi. Sawa sawa. And all Gen Zs countrywide, you are welcomed kwa movement hii, movement yetu ya Western Kenya, mko welcomed. Bora wewe ukuwe ni mtu ambao uko na maono.
Maono kama mtoto wa asili wa Mwafrika, mtoto wa asili ya Kiafrika. We believe Africa can be great, and because we believe that, so shall it be. Na kama wewe una believe hivyo, usifuate viongozi ambao wanakula wananchi and then wanataka wasapotiwe. Sawa? Be ready for this movement. We are together. Mimi tuko pamoja, nitakuja ground mwezi wa 6. Movement ya mwezi wa 6 nitakuwa. Usifikirie nitakosa kukua, nitakuwa. I will be there. So prepare. Prepare very well for the day after tomorrow. Tupatane ground. Hiyo ni tour ya Western Kenya.